Kwa majina naitwa Jackson Simon Rashidi, ni mtafiti kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Mikocheni, Dar es Salaam. Na leo tuko hapa kwenye maonesho Dole Zanzibar kwa ajili ya kuonesha wakulima bidhaa mbalimbali zitokanazo na zao la minazi, lakini pia tunawafundisha kanuni bora za kilimo cha minazi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje kujifunza na tutawapa vipeperushi, tunavyo vipeperushi hapa kwa ajili ya kujifunza kanuni za kilimo bora cha minazi, lakini pia tunacho kipeperushi ambacho kinafundisha namna gani ya kudhibiti visumbufu vya kwenye minazi, especially wadudu kama chonga, tuna mbu wa minazi pamoja na utitiri ambao wanaathiri minazi. Na hapa pia tumewaleteeni makole ambayo yameathirika na mbu wa minazi pamoja na utitiri wa minazi. Hivyo tunawakaribisha wote waweze kujifunza namna bora kabisa ya kudhibiti wadudu hawa ili kuweza kulima zao la nazi liwe na tija na kupata mavuno ambayo ni mengi kabisa. Lakini pia tunayo product ya mafuta mwali ambayo haya ni mafuta ya nazi pure kabisa ambayo hayajachanganywa na kemikali yoyote. Mafuta haya yamekamuliwa bila kuchemshwa, wataalamu wanaita cold press. Na katika maonyesho haya Nane Nane tutawafundisha wakulima na wadau wote wanaotembelea katika banda la TARI ni namna gani ya kutengeneza mafuta mwali ya nazi, namna bora ya kuyapaki na namna ya kuyauza. Hivyo tunawakaribisha waweze kuja katika banda la TARI na kujifunza teknolojia hizi. Lakini pia kituo chetu cha TARI Mikocheni kinahusika na masuala ya tissue culture, yani uzalishaji wa miche mbalimbali kupitia njia ya chupa. Na hapa tumewaleteni mbegu za miche ya nanasi ambayo imezalishwa kwa njia ya tissue culture. Na hii nanasi inaitwa ni aina ya MD2 ambayo ina sifa kubwa tatu. Sifa ya kwanza, nanasi hii ni tamu sana, hivyo inatumika sana kwenye utengenezaji wa juice, hasa hizi ambazo tunazikuta supermarket. Lakini pia nanasi hii haina uzito mkubwa sana, au tunda lake linakuwa sio kubwa sana, linakuwa ni tunda la wastani ambalo linafikia wastani wa kilo 1.5 kwa nanasi moja. Lakini pia nanasi hili baada ya kulivuna linakaa muda mrefu bila kuharibika, takriban siku 30 ukilinganisha na nanasi zingine ambazo tunazijua za kienyeji kama vile mpingo, lakini pia tuna hizi smooth cayenne ambazo zenyewe zinakaa almost kwa siku 20 baada ya kuvuna zinaharibika. Lakini pia nanasi hizi unaweza kusafirisha, zikasafirika umbali mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo niwakaribisha wananchi wote walioko Zanzibar waweze kuja kujifunza teknolojia hizi na waweze kujua namna bora ya uzalishaji wa hii miche ya nanasi pamoja na miche mingine kupitia njia ya. Kama nilivyotangulia kusema kwamba nanasi hii aina ya MD2 ni nanasi ambayo itafungua fursa kwa wakulima wa nanasi bara pamoja na visiwani, na tunaamini ya kwamba mara tu tutakapoanza kuisambaza kwa wakulima itawasaidia kuongeza tija kubwa sana kwenye uzalishaji wa nanasi, kwa sababu nanasi hii kwa nchi za wenzetu zinasafirishwa kwenda nje ya nchi, lakini pia inatumiwa sana kwenye utengenezaji wa juisi ambazo zinauzwa kwenye masupermarket na maduka mbalimbali. Ukiachana na teknolojia hizi ambazo nimezielezea, lakini pia tuna teknolojia ya kilimo cha muhogo ambapo tunawakaribisha wakulima wote pamoja na wadau kuja kujifunza kanuni bora za kilimo cha muhogo na namna bora ya kudhibiti magonjwa tofauti tofauti yanayosababisha athari kwenye miogo. Na magonjwa hayo makuu mawili ambayo tunayo kwenye miogo ni ugonjwa ambao unasababishwa na batobato, ugonjwa unaoitwa batobato, pamoja na ugonjwa wa michirizi kahawia ambao ugonjwa wote huu unasababishwa na virusi. Kwa hiyo sisi hapa TARI tukishirikiana na wenzetu wa ZALIRI ambao ni taasisi ya kilimo na mifugo Zanzibar, kuna shamba darasa ambalo limeandaliwa liko pale ambalo lina miogo aina tofauti tofauti ambayo lina dalili hizo za batobato pamoja na michirizi kahawia. Kwa hiyo tunawakaribisha wakulima na wadau wote waweze kujifunza kilimo bora cha muhogo. Karibuni sana katika banda la TARI Tanzania.